Haleluya. Weka makofi ya kutosha kwa Bwana Yesu. Kuna mtu yuko na maswali maswali, nasema kwamba ehe, tuone nini kitakachotokea. Haleluya. Acha maswali maswali, ruhusu Yesu akuhudumie kwenye ibada ya leo. Haleluya. Piga makofi ya kutosha kwa Bwana Yesu tena. Haleluya. Okay, naitwa Daniel Enoch Mjwanga. Ile ni jina langu, naitwa Daniel Enoch Mjwanga, wengine walifahamu jina langu. Sasa basi nisikilize kwa umakini, sema ehe. Somo la siku ya leo linasema Yesu anaporuhusu muujiza kwa mtu, ustaarabu lazima uvunjike. Haleluya. Kuna mtu yuko ananiangalia kwa umakini. Wakati unaniangalia kwa umakini ndivyo unapokea hili somo. Somo linaitwa Yesu anaporuhusu muujiza kwa mtu, ule ustaarabu lazima uvunjike kwanza, halafu mambo mengine yaendelee. Kama umenielewa, piga makofi ya kutosha. Alafu kwa chini andika vunja ustaarabu. Kwa chini andika vunja ustaarabu. Wako wastaarabu wengi wanaopatikana wapi? Makanisani. Ni wastaarabu isivyo kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Tena wengine ni wastaarabu kuliko hata Yesu. Akifika kanisani hauwezi kumwambia piga makofi, anakukodolea tu macho. Wakati niko naimba hapa, mwingine anamwambia zunguka na wewe, mimi nizunguke mimi. Kwa sababu gani? Kuna hali ya ustaarabu inamfanya asizunguke, anajiona yeye ni mstaarabu sana. Napenda nikupe introduction ya kwamba Yesu anaporuhusu muujiza kwenye maisha yako, lazima ustaarabu uvunjike kwanza. Ukivunjika ustaarabu, ndiko muujiza unatokea kwenye hatima ya maisha yako. Nafikiri mimi mtu wa sampuli kama ya mimi naweza nikawa mhubiri? Ni ustaarabu ulivunjika kwanza, automatically na mimi ni moja ya wahubiri. Alafu sio mhubiri tu wa kawaida, ni mhubiri wa kimataifa. Piga makofi ya vigelegele kwa Bwana Yesu. Yesu anaporuhusu muujiza kwenye hatima ya maisha yako, lazima ustaarabu uvunjike kwanza, alafu muujiza uingie ndani yako. Piga makofi ya kutosha. Na kupeleka polepole tu. Mimi hapa nilipo namshukuru Mungu nimepata neema ya kuombea viongozi wa nchi. Sema ehe. Viongozi wa nchi, wajumbe na kadhalika, hata wenyeviti wa mitaa. Akitokea mwenyekiti akihitaji power, napiga power, kazi inaendelea. Lakini yule mbunge akija kwangu, yule mbunge akija kwangu, ule ubunge unakaa pembeni kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Heshima yake inakaa pembeni kwanza, umaarufu wake kwanza unakaa wapi? Pembeni. Kama ana pepo ndani pamoja na ubunge wake, unakuta anafanya hivi, anaanza kuhangaika. Jina la Bwana libarikiwe. Wako watu wamependeza isivyo kawaida humu ndani, lakini kama una pepo ndani, kupendeza kwako sio bure, yani sio kitu chochote. Inawezekana nyumbani umetoka umepiga na shedo vizuri kabisa, tena umepiga na miwani, kazi iendelee. Lakini kama una pepo, ikifika saa ya kuvunja ustaarabu, unakuta uko hapa tu, yaani haujiangalii kwamba wewe ni mrembo, mbona unafanya hivi? Wewe hujijui kwamba wewe ni pendo. Kwa nini? Kwa sababu kuna ustaarabu unavunjika ili Yesu afanye muujiza kwenye hatima ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Imagine mtu anatokea, unamwombea, anakwambia unajua mimi ni mbunge. Mimi ni mbunge. Ulikuwa hujanifahamu? Mimi ni mbunge bwana. Ni mbunge wa hii nchi ya Tanzania. Alafu anakwambia nimekuja hapa niko na shida ya maombi, nataka uniombee. Kwa hiyo inabidi umuombee maombi ya kibunge bunge. Mbunge utamwambia nyosha mikono? Mbunge unamwambia nyosha mikono? Mbunge unamwambia piga magoti? Lakini ikifika saa ya Yesu unamwambia piga magoti na ubunge wako. Nyosha mikono na ubunge wako, ili Yesu akuhudumie hapo ulipo. Piga makofi ya kutosha kwa Bwana Yesu. Wako vijana wengi siku ya leo wamependeza isivyo kawaida, lakini pia kuna mabinti wengi wamependeza isivyo kawaida, hata pia kuna wamama pia nao wamependeza isivyo kawaida. Ikifika saa ya Yesu kukuhudumia, lazima kupendeza kwako kukae.
Ngoja nikupe siri. Watu wote unaoona wana kazi, wanafanya kazi serikalini, walivunja ustaarabu wakajikuta nao pia ni wafanyakazi katikati ya wafanyakazi. Haleluya. Una vyeti huko ndani, yaani vyeti vyako vinafaa kabisa kuwa mfanyakazi serikalini. Vunja ustaarabu, chukua 5,000 yako, tengeneza karanga za mayai, vunja ustaarabu, nenda kauze karanga na vyeti vyako. Hiyo pia nayo ni pia ni kuvunja ustaarabu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu yuko na vyeti vyake miaka na miaka. Yaani mimi nikizunguka sipati kazi. Vunja ustaarabu pamoja na usomi wako, nenda kauze karanga. Vunja ustaarabu pamoja na usomi wako, nenda kauze mayai. Alafu Mungu anakutokea pale pale katikati ya nini? Ya kuvunja ustaarabu. Piga makofi ya kutosha kwa Bwana Yesu. Hata leo hii wale watakaohudumiwa ni wale ambao watavunja ustaarabu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hata kanisani wanaoonekana, wadada wanaoonekana ni wanaovunja ustaarabu. Unashangaa kwenye sifa yuko mbele, muda wa matoleo mara amepita mbele. Hata wakaka pia nao wanaonekana, wakati kwa sababu wamevunja ustaarabu ndio wanaonekana. Wewe ukiwa mstaarabu sana, kama sisi hatukuoni, Mungu je anakuona? Haleluya. Kuna mahali mzee wangu huyu, wewe kijana, wewe kijana, kwani mabinti huoni au unaona miti? Kwa sababu gani? Hao mabinti wenyewe hawavunji ustaarabu, ndio maana hatuwaoni. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Leo ni kanuni moja, ni kuvunja ustaarabu ili Mungu afanye kitu zaidi ya kitu kwenye hatima maisha yako. Kama uko tayari, piga makofi ya kutosha kwa Bwana Yesu. Haleluya. Kuna mtu ananielewa hapa? Kama unanielewa, punga mkono kwa namna hiyo. Kwenye dayari yangu nimeandika ya kwamba namba A, ukivunja ustaarabu kile kibaya kinakuwa kizuri. Baada ya kuvunja ustaarabu kile kibaya kinafanyaje? Kinakuwa kizuri. Kuna rafiki yangu yuko Uganda, ni mbaya kwa muonekano, ni mbaya isivyo kawaida. Yaani mimi ni handsome, ila yeye ni mbaya, ni mbaya. Lakini huyo ninayesema ni mbaya, Marekani anafika kama anaenda Kariakoo, mimi naisikia kwenye redio. Pamoja na uzuri wangu, Marekani naisikia wapi? Kwenye redio. Maana yake ni nini? Kile kibaya kinakuwa kizuri ghafla.
Amen.
Utakuwa mzuri ghafla baada ya kuvunja usalama. Siku ya leo hii unakuta injili zinaishia kanisani tu. Yaani tukishahubiriana tu hapa kanisani, watu wanaondoka, twende nyumbani, wanaondoka nyumbani. Hakuna mtu atakayejitokeza kwenda kuhubiri injili mitaani, kwa sababu wavunja ustaarabu hawapo. Tukivunja ustaarabu, wako vijana wanapatikana wanahubiri injili mitaani. Tukivunja ustaarabu, wako mabinti wanapatikana watahubiri injili mitaani. Ni baada ya kuvunja ustaarabu. Kwa nini unakaa tu nyumbani? Haleluya. Hata kutoka nyumbani kwenda kuhubiri injili mitaani au hata kumtembelea mpendwa mwenzio, nayo pia ni kuvunja ustaarabu. Haleluya. Wako wastaarabu wengi, tena wanapatikana wapi? Kanisani. Yaani hataki umtikise. Kuna siku moja nilikuwa naimba wimbo wa Tulia. Sasa kuna baba mmoja nikamfuata kama kumuonyesha mfano. Nikamfuata kwa mbele hapa, nikamshika mkono anisupport, yani nimvute mbele aje kwa huku mbele. Wewe, nikashangaa ngumi ya kwanza nikakwepa, ngumi ya pili nikakwepa. Nikasema hii hapa tuko tunaigiza au ni ngumi kweli kweli? Na kuna nyingine nikakwepa. Ya nne akarusha ninayo nikakwepa, nikasema kazi iendelee. Alafu nikarudi kama huko huko, nikaanza kucheza gitaa. Hivi hii ilikuwa ni maigizo au ndio ilikuwa ni ngumi kweli kweli? Kwa hasira, kwa sababu amekosa ngumi zote nne, amenikosa. Akachukua begi akaondoka akiwa amenuna. Akiwa amenuna. Hao ni watu tunao kanisani. Ukimtikisa tu unakula ngumi. Hataki umtikise, hataki umwambie simama, hataki Piga makofi. Hataki umwambie sogea kidogo. Ukimwambia piga, naomba mpite viti vya mbele, mchungaji naye amekosa maneno ya kusema, amekosa maneno ya kusema. Jina la Bwana libarikiwe. By force, by power, daraja la ukombozi, lazima wapatikane watu watakaovunja ustaarabu ili muujiza upatikane kwenye hatima maisha yao. Unahitaji muujiza kwenye hatima maisha yako, lazima uvunje ustaarabu siku leo ili muujiza upatikane kwenye hatima maisha yako. Baada ya kuvunja ustaarabu, wewe ukapata mahali pa kusali. Asingevunja ustaarabu, leo hii ungekuwa unatangatanga mara huko huko, mara huko huko. Watangatangaji wapo wengi sana, watangaji hoi, mara huko huko, mara huko huko. Kwa sababu gani? Mchungaji alikuwa hajavunja ustaarabu. Baada ya kuvunja ustaarabu, ndio maana umejikuta umepata sehemu ya kusali siku ya leo, na mimi pia nimepata sehemu ya kuhubiri. Ongeza makofi ya kutosha kwa Bwana Yesu. Namba 2 nimeandika kwamba kichungu kinakuwa kitamu. We haleluya. Hii ni namna ya kuvunja ustaarabu. Hata huyu dada pia naye amevunja ustaarabu. Piga makofi ya kutosha kwa Bwana Yesu. Na wapatikane watu wengine watakaovunja ustaarabu kama huyo dada. Haleluya. Nimeandika kwamba namba 2, kichungu kinakuwa kitamu. Inawezekana ni kichungu ndio, inawezekana ni kibaya ndio. Baada ya kuvunja ustaarabu, kile kichungu kinakuwa nini? Kitamu. Mimi ni mtoto wa mchungaji. Baba yangu anaitwa Mchungaji Enoch Mjwanga na ni mwangalizi wa kanda ya Morogoro huko kwenye dini yao au kanisa lao. Lakini wakati tuko Tunduma, baba yangu ameanzia huduma Tunduma. Wakati tuko Tunduma, baba alikuwa na mabinti wengi wengi wa kutosha. Lakini katika mabinti kulikuwa na binti ambaye tulikuwa tunamdharau, hadi sisi watoto wa mchungaji tulikuwa tunamdharau, tunamchukulia poa, tunamweka kama ni binti wa kufanya usafi kanisani. Kwa akija nyumbani, yani akiwa anakula chakula nyumbani ni kama tunamsaidia tu. Hawa tunawasaidia tu, tenda wema uende zako. Tenda wema uende zako. Anakula nyumbani lakini ni kama tunamsaidia tu, ni kama tunamsaidia tu. Asipofanya usafi kanisani, wewe mbona hujafanya usafi kanisani? Nenda kafanya usafi. Yaani ni kama unamwamilisha hivi. Alikuwa ni mnyonge, alafu alikuwa ni mbaya. Hadi tembea yake alijijua yeye ni mbaya. Unajua kuna wakati unaweza kuwa mbaya mpaka wewe mwenyewe ukajijua wewe ni mbaya. Kwa hiyo unakuta tunatembea ile ya watu wanaojijua wao ni wabaya. Anatembea tembea ambayo haina ushirikiano. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja akaja mzungu kanisani. Alipokuja yule mzungu alimwendea baba yangu. Baba hajui Kiingereza, akamtafuta na mtafsiri, niambie anasemaje? Akasema, mzungu anasema hivi, nimekuja mahali hapa kutoka Marekani, nimekuja hapa, Mungu amenionyesha mahali hapa kuna mke wangu wa kumuoa. Kweli? Baba akafurahi, ile story ilimfurahisha sana. Akawaendea mabinti zake, akasema, binti zangu naomba mjiandae, mpendeze vizuri wanangu, Jumapili msije kizembezembe, mje mkiwa mmependeza. Na mabinti wakiambiwa mje mkiwa mmependeza, na wanajipanga kweli kweli. Siku hiyo ilikuwa ni kama harusi, kila mtu na staili yake, mwingine hivi, mwingine hivi. Watu wamekuja kanisani, kuna jambo wanaliwania, wamesikia kanisani kuna mzungu, mbele ya mzungu usipendeze na nini? Una matatizo wewe. Haleluya, haleluya. Wakati wamekuja kanisani, baba akawaona akasema, safi kabisa, mabinti zangu wamejiandaa. Lakini kuna binti ambaye hata mpango wa kujiandaa alikuwa hana, kwa sababu alikuwa hana thamani yoyote kanisani, alikuwa hana thamani na mpango wa kujiandaa hana. Haamini ya kwamba inawezekana huo muujiza ni wa kwake, haamini. Leo hii ninapohubiri mahali hapa, Inawezekana naye pia ni mmojawapo ambaye hauamini kama Mungu anaweza kukutendea muujiza kwenye maisha yako. By force, by power, anza kuamini sasa. Huu muujiza ni wa kwako by force, by power. Pokea muujiza kwa jina la Yesu. Piga makofi ya kutoka kwa Bwana Yesu. Haleluya. Basi baba akasema jipangeni, wakati mnapita kwa mzungu mnamsalimia alafu mnapita. Wewe ilikuwa miondoko ya aina ya hali ya juu. Kila mtu alikuwa na muondoko wake. Mwingine anaanzia mbali kama ile anaimba tena. Sipo la kizazi. Walipita wale wadada wakajipitisha pale kwa mzungu. Mzungu anaangalia atasema, hapana, hakuna chaguo langu. Imepita safu ya kwanza, safu ya pili, safu ya tatu. Ile safu ya tatu, yule dada ambaye hana tumaini lolote wala hana wazo lolote wala haamini kama kuna muujiza utatokea, yuko nyuma. Ni kama wewe ambaye hauamini kama muujiza utatokea, huwa unakaa mstari wa nyuma tu, hauhisi kama kuna jambo linaweza likatokea mahali hapa daraja la ukombozi. Napenda nikwambia kwamba kama ulikuwa hauwahi kuhisi, anza kuhisi sasa. Baada ya hii ibada kuna muujiza unaenda kufanyika kwenye hatima ya maisha yako. Yule ambaye anaamini kama kuna muujiza utafanyika kwenye hatima ya maisha yake, piga makofi ya kutosha. Haleluya, haleluya. Yaani alikuwa na muondoko wake. Unajua muondoko wa mwisho ni wa hatari sana. Yaani ni kama tumalize hili swala lipite tu. Kwa anapopita tu ule mwishoni, alivyokuwa anataka kupita kosi, apite pale kwa mzungu, mzungu akampiga sopa. Wewe sogea hapa. Akamwangalia kwa umakini, huyu ndo ndiye. Akamkumbatia, tukasema kumekucha. Maana inawezekana wazungu hawana macho, yani hawajui kutazama vizuri, yani wale wote wamepita, anakuja kuchagua kile cha mwisho, kile kibaya ndo anakichagua. Tukasema kumeanza kuchangamka kabisa. Haleluya, haleluya. Yule dada ambaye tulikuwa tunamwona hana thamani, tunamwona kama ni kibaya, hakina thamani, by force by power akachaguliwa na mzungu. Tulimwona kama ni si kitu, yaani tuliona kama hamuna. Haraka haraka akapangishiwa ghorofa. Sasa alipopangishiwa ghorofa, ukipangishiwa ghorofa maana yake kwenye ghorofa kuna kila kitu, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Nakwambia hivi, kama kwenye ghorofa kuna kila kitu, kwa mchungaji hata TV hakuna. Watoto wa mchungaji tulihamia kwenye ghorofa. Haleluya, haleluya. Nyumbani kwetu tuko wanaume wanne, maana yake hatuna dada. Dada yetu ni mmoja tu ambaye ni mama yetu mzazi. Tulipata dada ghafla. Ukitafuta watoto wa mchungaji tuko ghorofani, kwenye movie, kwenye TV. Jina la Bwana libarikiwe. Yule dada ambaye alikuwa hana marafiki, haraka by force by power akapata marafiki. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa hana haja ya kutembelewa, nikutembelee eti twende kanisani. Lakini wale wadada ambao walikuwa wanajiona wao ndio wazuri, nimekuja kukutembelea rafiki yangu, twende ibadani. Barikiwe. Yule aliyekuwa sio wa kutembelewa akaanza kutembelewa by force by power. Asubuhi ya leo ukatembelewe na baraka, ukatembelewe na malaika, ukatembelewe na ushindi, ukatembelewe na muujiza, ukatembelewe na ushuhuda. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kama ni zamu yako leo, piga makofi ya kutosha. Haleluya, haleluya. Namba 6 imeandika kwamba kilichovunjika kinaunganishwa. Inawezekana kuna mahali ulivunjwa moyo, asubuhi ya leo unaenda kuunganishwa tena. Ni nani alikuvunja moyo nyumbani? Ni nani alikuvunja moyo kwenye ukoo? Ni nani alikuvunja moyo kwenye familia? Asubuhi ya leo unaenda kuunganishwa tena. Piga makofi ya kutosha. Namba D nimeandika kwamba kilichokosa tumaini kinapata tumaini. Inawezekana umekosa tumaini mahali, by force by power, asubuhi ya leo unapata tumaini. Pokea tumaini kwenye biashara, pokea tumaini kwenye ndoa yako, pokea tumaini kwenye vitu wako. Piga makofi ya kutosha tena. Yes, yes. Haleluya. Ongeza makofi ya kutosha tena kwa Bwana Yesu.
Tusome kitabu cha Yohana, Yohana 2 mstari mdogo wa kwanza mpaka wa 11 hapo. Kama umepata unisaidie kusoma, itakuwa ni njema zaidi. Kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari mdogo wa kwanza mpaka wa 11 hapo. Tuone kuna kitu gani hapo kizuri cha maana siku ya leo asubuhi hii. Yes, karibu.
Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Aha.
Biblia inasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana,
Yes. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwako, naye Yesu alikuwa amealikwa harusini.
mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Naye Yesu alikuwa amealikwa harusini.
Piga stop kwanza. Mama yake Yesu alikuwa amealikwa, naye Yesu alikuwa amefanyaje? Amealikwa. Yaani mimi hapa nialikwe pamoja na mama yangu. Umemwona mama Dani amependeza kama mimi, si ndio? Kwenye harusi tumealikwa mimi pamoja na nani? Na mama. Wote ni waalikwa. Mimi nimealikwa na mama pia amealikwa, lakini mimi nisijaja peke yangu, nimekuja na washirika wangu. Mimi si ni mchungaji, si nina washirika? Kwa pale kwenye harusi sijaja peke yangu, nimekuja na washirika wangu. Ndivyo Yesu alivyofanya. Ehe, endelea kusoma.
Alikuwa amealikwa harusini
Alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatitikia,
Hata divai ilipowatitikia, piga stop kwanza. Hata divai ilipowatitikia, kwa sasa hivi tunasema hata soda zilipowaishia, hata juisi zilipowaishia kwenye harusi za sasa hivi, si ndio? Hata mtoli ulipowaishia, baada ya juisi kuwaishia, nini kikatokea? Baada ya soda kuisha, inawezekana soda ziliisha kwenye harusi, nini kilitokea mahali hapo? Endelea kusoma.
mamaye Yesu akamwambia,
Mama yake Yesu akaenda kumwambia Yesu.
hawana divai.
Sikiliza kwa umakini. Huyu mama yake Yesu naye pia alikuwa ni mwalikwa. Yesu naye pia alikuwa amealikwa. Wote ni waalikwa. Mama ananifuata ananiambia hivi, hawana soda. Unategemea nitamjibu nini mama? Niambia waachie harusi yao, kwa sababu wote tumealikwa. Alafu ananifuata mimi, hawana juisi. Nini nifanye sasa? Waachie harusi lao, maana sisi sio wahusika, wote tumealikwa. Alafu ananifuata mimi, hawana kinywaji, ili kitokee nini? Kwa mama yake Yesu akamfuata Yesu akamwambia hawana divai. Yesu alijibu nini?
Yesu akamwambia, mama, tuna nini na wewe?
Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi na wewe?
Saa yangu haijawadia.
Saa yangu haijawadia.
Mamaye akamwambia,
Ilikuwa ni saa ya nini? Ni saa ya kufanya muujiza, ilikuwa haijawadia. Kumbuka huu ni muujiza wa kwanza aliofanya Yesu kwenye nini? Kwenye Biblia, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa saa ya kufanya muujiza, ilikuwa haijawadia. Mama yake Yesu alivunja ustaarabu pamoja na ugeni wake, akaenda kumfuata Yesu akamwambia hawana divai. Ule ilikuwa ni namna ya kuvunja ustaarabu. Yesu akamwambia saa yangu ya kufanya muujiza haijawadia, tuna nini mimi na wewe? Haleluya. Nisikilize kwa makini utanielewa. Pole pole. Endelea kusoma.
mamaye akawaambia,
Mama yake Yesu alipoongea na Yesu akaenda kwa wahudumu. Wahudumu hoye. Wahudumu hoye. Mama yake Yesu akaenda kwa wahudumu, akaenda kuambia. Alienda kuambia nini?
watumishi, lolote atakalowaambia
Watumishi, lolote atakalowaambia Yesu mulifanye.
fanyeni. Basi kulikuwako huko
Sikiliza kwa makini. Huyu mama yake Yesu alivunja ustaarabu kwenda kumwambia nani? Yesu. Lakini pia akavunja ustaarabu zaidi kwamba lolote atakalowaambia Yesu naomba mlifanye. Yaani akija tu akiwaambia chochote naomba mkifanye, mkitekeleze. Wale wakamsikiliza yule mama, wakamsikiliza. Na walikuwa na mategemeo makubwa Yesu kwenda kuambia jambo. Hata leo hii uwe na mategemeo makubwa Yesu kukuambia jambo. Uwe na mategemeo makubwa Yesu kufanya jambo kwenye hatima maisha yako. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Nikisema piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu, mnapiga wote, si ndio? Maana mimi niko huku mbele naona kila mtu. Kwa ukiona nimekushika hivi mkono, ujue hujapiga makofi. Sasa usisubiri nikushike mkono.
Haleluya. Mimi kidogo huwa nina fujo fujo fulani hivi. Kwa hiyo ukiona nimekushika mkono hivi, ujue kidogo unalalalala afu upigi makofi unisapoti. Kama haunisapoti nitakupata huko uliko. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Hapo nimeelewa. Hapo nimeelewa. Ongeza makofi ya kutosha tena kwa Bwana Yesu. Safi kabisa. Endelea kusoma hapo.
Basi kulikuwako huko mabarashi sita ya mawe,
Basi kulikuwako huko mabarashi sita ya mawe. Subiri kwanza, kwenye mabarashi sita ya mawe wale vijana wa kisasa hivi wa sasa hawaelewi mabarashi sita ni nini. Basi kulikuwako huko mabarashi sita ya mawe. Kisasa hivi kulikuwako huko majaba sita au mandoo sita au mapipa sita. Lakini kipindi hicho walikuwa wanatumia mabarashi sita ya mawe. Hayo mabarashi sita ya mawe yalifanya nini?
nayo yamewekwa huku kwa desturi
Yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi kwa ajili ya kutawaza.
ya Wayahudi ya kutawadha,
Subiri kwanza, majaba sita ya kutawazia yanakaa wapi? Yanakaa uani, si ndio? Kule ndiko yanakokaa. Kumbuka hapa tunazungumza kuhusu kuvunja ustaarabu. Ni jambo Yesu anataka kuvunja ustaarabu. Kulikuwako huko mabarashi sita ya mawe, alafu yanakaa wapi? Uani. Jina la Baba likiwe. Baada ya kuwepo kule, nini kikatokea?
kila moja lapata kadiri ya nzio mbili tatu.
Ehe.
Yesu akawaambia, jazeni maji.
Yesu akawaambia. Yesu, mama yake Yesu aliwaambia kwamba lolote atakalowaambia Yesu mlifanye. Yesu anawaambia hivi, hata kama ni ya uani, jazeni maji mpaka juu. Hiyo ni kuvunja ustaarabu. Imagine leo hii mama yangu akawapa ofa hapa kanisani Jumapili ijayo, akasema ya kwamba wanangu, nimewapa ofa ya juisi nzuri ya baridi, alafu kila mtu atakunywa glasi moja moja tu, alafu unaona yale majaba sita yanayokaaga uani yameoshwa vizuri, lakini yametengenezewa juisi tamu. Jina la Baba likiwe. Alafu yameweka hapa madhabahuni, mtakunywa, mtakunywa, si umeelewa? Watakao kunywa ni wale watakao kunywa, yaani watakao watajitoa ufahamu kwanza. Yaani anajifanya kama amejisahau sio la uani. Haleluya, haleluya. Lakini namna ya kuvunja ustaarabu, Yesu anawaambia hata kama ni ya uani, jazeni maji mpaka juu. Walijaza maji mpaka juu. Baada ya kujaza maji mpaka juu, nini kikatokea?
Nao wakayajaza hata juu.
Ndio.
Akawaambia, sasa tekeni,
Sasa tekeni,
mpelekee mkuu wa meza.
mpelekeni mkuu wa meza. Subiri kwanza.
Wakapeleka.
Mkuu wa meza huko madhabahuni, si mnamfahamu ni nani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye harusi nyingi, mara nyingi wanaoonja chakula, wanaoonja soda, wanaoonja juisi ni wahudumu kwanza. Haleluya. Lakini ile iliyokuwa ya Yesu ile, aliyeonja kwanza ni mkuu wa meza kwanza. Wahudumu hawakuonja kwa sababu wanajua imetokea wapi. Wahudumu hawakuonja kwa sababu wanajua haya majaba sita yanatokea wapi, wanajua. Lakini Yesu akawaambia, tekeni hayo mabarasi, tekeni kwenye jaba lenu, mpelekeni mkuu wa meza. Na mkuu wa meza alionja. Alivyoonja yeye mwenyewe alikuwa hajui imetokea wapi. Laiti angejua imetokea wapi, asingetoa zile sifa. Haleluya. Lakini mkuu wa meza alionja, alafu alisifia. Aliposifia ndipo wahudumu wakaenda wakaanza kunywa, wanaanza kuwapelekea, wakaanza kuhudumia watu, kunyweni kila mtu. Hii imeshabarikiwa na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Yule mtu ambaye amelaniwa na wazazi wake, automatically ukifika hapa daraja la ukombozi unapewa baraka by force by power, na mtumishi wa Mungu Lusekelo anakubariki by force by power. Hata kama ulilaniwa na mama yako mzazi, leo hii unapewa baraka by force by power, unakuwa ni mbarikiwa kwenye nchi hii ya Tanzania. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kuna mwingine bado ana maswali kwa sababu hatujamaliza kusoma. Endelea kusoma baba.
Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya kwenye maandiko.
Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji
Naye mkuu wa meza alipoyaona yale maji yaliyopanda kuwa divai,
yaliyoyapata kuwa divai, wala asijue ilikotoka,
wala asijue yalikotoka. Yaani mkuu wa meza alikuwa hajui yale maji yanatokea wapi, ila aliyaonja. Baada ya kuyaonja nini kikatokea?
Lakini watumishi walijua,
Lakini watumishi walijua, ndio maana hawakuanza kuonja, walijua yametoka wapi.
Wale walioyateka maji.
Wale walioteka maji.
Yule mkuu wa meza akamwita bwana harusi, akamwambia,
Yule mkuu wa meza akamwita bwana harusi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Jambo la kwanza alilofanya akamwita bwana harusi. Kwa alipomwita bwana harusi, wahudumu walikuwa wanaona. Kwa wakasema ehe, kumekucha sasa, tumekamatika. Maana kama anamuita bwana harusi sio kumsifia, ni kumwambia kwa nini mmenidharau kiasi hiki. Kwa hawakujua kwamba yule mkuu wa meza atasifia vile. Nini kikatokea?
Kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema,
Maneno ya mkuu wa meza, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema,
hata watu wakisha kunywa sana,
hata watu wakisha kunywa sana,
ndipo huleta iliyo dhaifu.
Ndipo huleta iliyo dhaifu.
Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa.
Wewe umeweka divai iliyo njema hata sasa.
Mwanzo huo wa ishara Yesu alifanya huko Kana.
Mwanzo huo wa ishara Yesu alifanya huko Kana. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Isha tu hapo. Hata wale ambao ni nani, ni matomaso wameshaelewa. Si mmeshaelewa eh? Kama umeelewa funga mkono kwa namna hiyo. Ni andiko, sio maneno yangu. Jina Baba likiwe. Ikifika saa ya kufanya muujiza kwenye maisha yako, lazima ustaarabu uvunjike kwanza, ndiko Mungu afanye kitu kwenye hatima ya maisha yako. Kile kitu ambacho unaona huwezi ukanywa, utakunywa baada ya kuvunja ustaarabu. Yule mtu ambaye unadhani hawezi kukuhudumia ndo anakuhudumia leo hii by force, by power, kwa sababu ustaarabu umevunjika. Ngoja nikupe siri. Mimi hapa nimeenda kuhubiri Kenya, yaani nimetoka Tanzania nimeenda Kenya kuhubiri hivi hivi na ujana wangu hivi na hivi hivi nilivyo na kamwili kangu kadogo, nikatumiwa nauli ya kwenda kuhubiri wapi? Kenya. Nimepokea nauli ya kwenda kuhubiri Kenya, nasema Yesu amekata mnyororo. Jina Baba likiwe. Napanda naenda kutafuta basi, siyajui mabasi ya kwenda Kenya yako wapi, na kutafuta basi la kwenda Kenya, nasema Yesu amekata mnyororo. Naenda kwenye passport.
Tena passport ilinisumbua kwa sababu maroho ya kwetu hayataki niende Kenya. Unaendaje Kenya wakati sisi hapa hatujai kwenda Kenya? Unaendaje Kenya?
Lakini nilitafuta passport na nikapata by force by power. Nasema Yesu amekata mnyororo. Nakaa kwenye siti ya gari ndio naondoka naenda Kenya, na mimi pia ni mmoja wa wasafiri. Nasema Yesu amekata mnyororo. Nafika mpakani Kenya, wanaanza kukagua,
wanakagua na mizigo yangu na mzigo wao nao pia unakaguliwa na mbwa. Nikasema hata kama ni mbwa zinakagua, lakini Yesu amekata mnyororo.
Tunaingia kwenye basi tena, tunaingia Kenya. Kumbuka kule hakuna ndugu yangu, alafu walionialika hawanijui, hawajawahi kuniona,
wamekaa stendi wananisubiri. Yesu amekata mnyororo.
Wanapiga simu, uko wapi mtumishi wa Mungu? Uko wapi?
Na mimi naambia ndio mimi hapa. Maana kule kwenye mtandao nafahamika kwa jina la Apostle Tolo. Sasa ukisikia Apostle Tolo, nafikiri wengi wanaweza kumuona Apostle Tolo ni kama ujamaa wangu. Hebu baba simama bwana. Maana nimejisikia tu nikusalimia nikushike mkono. Pita huku mbele. Baba simama. Sasa huyu ukimwangalia kwa umakini ndio kidogo anafanana na Apostle Tolo. Nafikiri mnaelewa. Sasa wao wananipokea stendi wanakuta Apostle Tolo ndo sampuli yangu hii. Haleluya, haleluya.
Baada ya kunipokea nasema Yesu amekata mnyororo.
Wanasema uko wapi mtumishi? Nasema ndio mimi hapa.
Yesu amekata mnyororo. Wananiambia ingia kwenye gari. Gari hii hapa ya kunipeleka kule ambako inatakiwa nifikie. Nafika sehemu ambayo inatakiwa ni Wamenihifadhi ya kwenda kulala.
Nasema huyu Yesu amekata mnyororo.
Nafika kwenye chumba changu, wameniandalia chumba kizuri, na mimi
Mtumishi wa Mungu uko salama. Wanakuja kuniangalia mara mbili mara mbili. Bwana asifiwe. Wewe kama mtumishi wa Mungu. Nasema hata Wakenya nao wanahangaika na mimi. Yesu amekata mnyororo.
Ikifika asubuhi wanaleta chai, wanaleta chai kwa mtu ambaye hawanijui.
Yesu amekata mnyororo.
Inafika saa ya kwenda ibadani, mtumishi wa Mungu ambaye ni mwenyeji wangu anatuma gari, nendeni kamchukue mtumishi wa Mungu, kamchukue mtumishi wa Mungu. Gari linakuja, linakuja kunichukua Apostle ndo mimi hapa, nakaa kwenye gari naenda kanisani. Yesu amefanyaje? Amekata mnyororo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Wakati Yesu anafanya muujiza kwenye hatima maisha yako, ule ustaarabu unavunjika, kile kibaya kinakuwa kizuri. Inawezekana familia yako imekudharau, by force, by power, lazima upate heshima mahali hapa kwenye hii madhabahu ya daraja la ukombozi, lazima upate heshima.
Tena nyinyi wangapi wanalipenda hili kanisa? Wanaolipenda. Msio na upendo wa kinafiki. Haleluya. Msiwe na upendo wa kinafiki. Yaani tusiwe na upendo ule wapata upepo. Kama unapenda hili kanisa na unapenda hii madhabahu, penda kweli kweli. Yaani mimi hapa, mimi ni mfuatiliaji wa hii akaunti. Yaani hii akaunti ambayo inaendelea hii, mimi huwa nafuatilia. Yaani ibada zote ambazo zinaendelea mahali hapa, mimi huwa nafuatilia. Mimi hapa. Sijui kama wewe huwa unafuatilia. Lakini pia mimi nimesubscribe kwenye hii account, mimi nimesubscribe. Sijui kama wewe umesubscribe. Alafu pia huwa na like, alafu na comment. Jina Baba likiwe. Sijajua kama wewe huwa unafanya hivyo. Sijaja kwa ajili ya kupromo account ya kanisa. Nimekuja kukwambia penda cha kwako. Usisubiri watu wa nje ndio tupende.
Penda cha kwako kwanza. Kipe heshima. Kama ni mchungaji wako, mpe heshima. By force, by power, mpe heshima. Kama ni mama mchungaji wako, mpe heshima. Penda cha kwako.
Hapa si ndio unabarikiwa? Si ndio unapata upako? Si ndio unapata ushindi?
Penda cha kwako kwanza.
Haleluya, haleluya. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Makofi mengi mengi ya kutosha tena. Haleluya, haleluya.
Ongeza makofi ya kutosha tena kwa Bwana Yesu.
Natamani tumalizie hapa. Kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili mstari mdogo. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari mdogo wa 4. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari mdogo wa 4. Nisaidie kusoma hapo kwa haraka ili tuende kwenye nafasi nzuri kabisa. Penda cha kwako, usisubiri jirani yako akipende.
Haleluya.
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 4.
Aha.
Biblia inasema, tukisema tutaingia mjini,
Ndio. Ngoja nikwambie kitu kimoja hapa. Hawa walikuwa ni watu ambao hawana thamani, wanajadiliana. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani hawana thamani,
wanajadiliana. Wakasema hivi,
tukisema tutaingia mjini,
mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa, tutakufa vile vile, Haya, twende, tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai, tutaishi, wakituua tutakufa tu.
mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, na hata tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Haleluya.
Wakituua tutakufa tu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hawa watu walikuwa ni wakoma, walikuwa hawawezi kitu. Baada ya kuvunja ustaarabu, my God, chakula kilipatikana, mtaji ulipatikana. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe leo hii ukivunja ustaarabu, kile unachokihitaji kwenye hatima maisha yako unakipata by force, by power, unakipata.
Haleluya. Hata mimi kuna nafasi ambazo nimezipata by force, ni kwa sababu ya kuvunja ustaarabu. Mimi ni designer wa posters za matangazo. Sasa nilikuwa sina wateja. Sasa
Ili kupata wateja, Kuna wachungaji nawafahamu, naenda kuchukua posti zao, picha zao kwenye mtandao Facebook, Instagram, nachukua, alafu nawatengenezea bure, alafu nikiwatengenezea bure nawatumia inbox. Nikiwatumia inbox, inawezekana ni posti ya Pasaka, nakutakia Pasaka njema, naitwa mchungaji Rusengero. Nikimtumia inbox anasema, mwanangu, kazi nzuri sana, umenibariki. Hivi naona tengeneza pesa.
Sasa ndio baba, tengenezaje hapo?
Kesho ananipa tena. Haleluya! Leo hii nina tenda za kutosha. Kwa sababu gani? Nilivunja ustaarabu.
Haleluya.
Leo hii hauna wateja. Kwa sababu gani? Unashindwa kuvunja ustaarabu. Leo hii hauombei kanisani kwa sababu haujampa kazi ya kufanya mchungaji, yaani hauvunji ustaarabu.
Leo itokee unafika kanisani kwa mchungaji, unapeleka sadaka yako, kama ikiwezekana 50,000 au 100,000 kabisa. Baba, hii ni sadaka kwa ajili ya kuombea wanangu, ninavunja ustaarabu. Sitaki wanangu watakao kuwa wanafeli,
nataka wanangu watakao kuwa wanafaulu. Hiyo ni namna ya kuvunja ustaarabu. Unajijua shuleni ulikuwa mbumbumbu, lakini unavunja ustaarabu, ubumbumbu unauondoa kwa watoto wako. Hiyo ni namna ya kuvunja nini? Ustaarabu.
Haleluya. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Wako watu ambao walivunja ustaarabu automatically hawajabaki maisha yale walionayo, wameenda level nyingine kwa sababu walivunja ustaarabu, walikataa ile hali walionayo. Maana ya kuvunja ustaarabu ni kuchoka na ile hali ulionayo. Umechoka, umechoka kuvaa ile ile nguo moja kila siku, umechoka, umechoka kuvaa nguo ile nyekundu kila siku. Wewe ni wa nguo moja tu, nguo moja tu, umechoka. Vunja ustaarabu ili Mungu afanye muujiza kwenye hatima maisha yako. Vunja ustaarabu ili Mungu afanye muujiza kwenye hatima ya ndoa yako.
Vunja ustaarabu. Haleluya. Masuala ya kuvunja ustaarabu ni swala la mtu binafsi, sio mpaka uambiwe na mchungaji. Haya haya haya, sasa wanangu, anzeni kuvunja ustaarabu. Hatupo kwenye maandamano, tupo kwenye swala la mtu binafsi.
Wewe ndio unayejijua unapitia shida gani, wewe ndio unayejijua unapitia changamoto gani. Unavunja ustaarabu ili Mungu afanye muujiza kwenye hatima ya maisha yako, kwenye hatima ya ndoa yako, kwenye hatima ya uchumi wako. Baada ya kuvunja ustaarabu, chakula kilipatikana. Wale wakoma wangeendelea kukaa pale pale, chakula wasingeweza kupata.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hao wakoma baada ya kuvunja ustaarabu, walipofika pale
waliweza, hawakujihudumia wao tu, bali walihudumia na ndugu zao. Ukivunja ustaarabu, unakuwa mkombozi wa ndoa yako, unakuwa mkombozi wa familia yako, unakuwa mkombozi wa ukoo wako. Baada ya kuvunja ustaarabu,
ni uamuzi tu, ni kama mtu kuokoka. Haleluya! Ni kama mtu anapookoka, ile nayo pia ni namna ya kuvunja ustaarabu. Sio kuokoka tu, ni kama mtu anapobatizwa. Mimi hapa ni mtoto wa mchungaji. Watoto wa mchungaji ni kazi kubatizwa, ni kazi. Yaani watoto wa mchungaji wanajijua, ni kazi kuchukua uamuzi kwamba baba, sasa niko tayari, naomba unibatize. Alafu unamjua ni babako mzazi. Mimi nimebatizwa na babangu mzazi na nimeombewa sala ya toba na babangu mzazi.
kabisa,
Yaani mtoto wa mchungaji kwenda kubatizwa na baba yake mzazi ni kipengele. Unamjua kabisa huyu ni baba yangu huyu, sasa niko tayari kubatizwa. Alafu baba anakwambia sasa inabidi tukufanyie sala ya toba. Sema Bwana Yesu. Unaona naye sema Bwana Yesu, anakwambia sema Bwana Yesu, ni baba yako mzazi.
Inabidi uifute ile baba mzazi, mweke Yesu mbele. Vunja ustaarabu. Hata kama hujaokoka, anza kuokoka leo. Kama hujabatizwa, batizwa sasa. Acha kujifanya leo mgumu.
Wanaonielewa hoye. Wanaonielewa hoye. Piga makofi ya kutosha kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Nimekwambia kwamba ni swala la mtu binafsi. Kwa siku nabatizwa, yaani na mimi nikajihisi ni mtu wa tofauti.
Hata cheti cha ubatizo kanipa babangu mzazi. Anaanza andika jina lako na andika jina langu.
Kwanzia leo umebatizwa na wewe ni mshirika wangu.
Kwa mimi ni mshirika wa baba. Hata kama huku nasali makanisa mengine, lakini mimi ni mshirika wa nani? Wa baba. Nimeanza kuokokea huko kwanza.
Jina Baba likiwe. Kuna familia za watu ambao wamezaliwa kwa watu ambao wameokoka. Yaani wewe umeingia kwenye familia ambayo watu wamefanyaje? Wameokoka tayari. Namna ya kuokoka kwenye hiyo familia ni changamoto. Ni swala la mtu binafsi. Vunja ustaarabu leo, uende level nyingine, kwa sababu kuokoka ni swala la mtu binafsi.
Kuvunja ustaarabu ni swala la mtu binafsi. Toka na ile hali moja.
Mdogo wangu alikuwa anashika nafasi ya mwisho, anayenifuata alikuwa anashika nafasi ya mwisho, akasema hii hali naikataa.
Alichukua uamuzi yeye mwenyewe, akaenda kanisani, akafanya maombi ya siku 3 kavu, anaomba, hataki kuwa mtu wa mwisho kwenye darasa. Akajikuta maono yamekuja, maono yakaja. Yale maono yalivyokuja,
akajiona akasema malaika alikuja akamwambia okota ufunguo, akaokota ufunguo.
Baada ya hapo akili zilikuwa zina sense.
Leo hii si uko chuo huko. Sisi kwenye kabila letu kuingia chuo hilo ni kosa, ni kosa, ni kosa. Lazima uvunje ustaarabu kwanza. Unaenda chuo kabisa, chuo yuko IFM pale. Hata wakipiga kule simu nyumbani, naambia mdogo wangu yuko IFM. Hata kama sijui Kiingereza naambia yuko IFM pale. Sijawahi kufika IFM, naambia yuko IFM pale.
Jina la Bwana libarikiwe. Ametupa heshima nyumbani kwa sababu gani? Amevunja ustaarabu.
Hata kabila langu mimi tukifika hapa mjini, biashara yetu kubwa ni uuzaji wa sumu ya panya. Hiyo ndio biashara yetu kubwa. Ndio nakwambia ukweli. Na ndio biashara yetu kuu.
Na mimi pia nimeuza, sio kwamba nasema ambacho Mimi pia nimeuza sumu ya panya.
kitu ambacho sijawahi kukifanya.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuuza sumu ya panya sio dhambi, maana ni biashara kama biashara nyingine, tena zinaingiza pesa. Lakini kwangu ilikuwa ni tatizo, kwa sababu baba mdogo ni muuza sumu ya panya, baba mkubwa ni muuza sumu ya panya, wale kaka zangu wa karibu nao wafahamu, wote ni wauza sumu ya panya, wote ni wauza sumu ya panya, na wajua.
Kwa hiyo nikienda kwao waende wakanishauri mipango ya biashara, hawana cha kunishauri zaidi ya kuuza sumu ya panya.
Haleluya, haleluya. Na hiyo ndio biashara yetu kubwa mpaka sasa hivi.
Leo hii wanasikia nimeenda Kenya, ni kuvunja ustaarabu.
Wanasikia badiliko kwenye maisha yako, ni kuvunja ustaarabu. Wanasikia kwa hatua nyingine, hiyo ni kuvunja ustaarabu. Kataa hiyo hali, choka hiyo hali, ichoke, ikatae wewe mwenyewe binafsi, ikatae. Ukiikataa hapa hapatabaki kama palivyo,
kwa sababu wewe ukibarikiwa, tunaongeza hili kanisa. Watu wakiwa na shuhuda hapa 10, tunaongeza kanisa hili, panua, peleka huko. Kama huko ni kwa watu tunahamisha, kwa sababu kuna watu wana ushuhuda mahali hapa. Kwa nini tuendelee kujibanabana? Mkiwa na ushuhuda watu tunapanua kanisa, ushuhuda unaongezeka, tunapanua na kwa huku tena. Tukiona huku hakutoshi, huku hakutoshi, tunaweka ghorofa. Kwa nini? Kwa sababu kuna shuhuda zitapatikana mahali hapa. Kama wewe unatamani ushuhuda, piga makofi na kupiga Bwana Yesu.
Haleluya, haleluya. Huu upako wa siku leo ni upako wa ushuhuda. Kama haujawahi kupata ushuhuda kwenye maisha yako, leo upate ushuhuda by force, by power. Pokea ushuhuda kwa jina la Yesu. Piga makofi ya kutosha kwa Bwana Yesu.
Haleluya. Pokea ushuhuda. Mimi hapa Mungu amenifanya kuwa ushuhuda automatically. Kanifanya kuwa ushuhuda. Kwani baba si ni shahidi? Babangu. Huyu ni babangu. Tumetoka mbali. Ni shahidi yeye. Ni shahidi kabisa. Sehemu zote ambazo mimi alikuwa akienda kuhubiri, mimi ni mwimbaji. Kwa hiyo ni shahidi.
Kwa yeye anaweza kashuhudia kuhusu ushuhuda wangu mimi. Kama mimi nimepata ushuhuda, kwa nini wewe usipate ushuhuda? Kwenye daraja hili la ukombozi, kwa nini usipate ushuhuda?
By force, by power. Binti yangu pokea ushuhuda, mama yangu pokea ushuhuda, kijana pokea ushuhuda. Ondoka kwenye biashara ya ukoo. Kuna biashara nyingine ni za ukoo. Kama biashara yangu mimi ni ya ukoo, hata nikimkutana na mjomba wangu hapa mjini, naye pia ni muuza sumu ya panya tu, kwa sababu ni biashara ya nini? Ya ukoo. Na ukifika mjini sharti ni moja, sumu ya panya iko wapi? Maiki iko wapi? Sumu ya panya ya mende, kunguni, viroboto na ya kuonja ipo. Haleluya, haleluya! Hiyo ni biashara yetu kubwa, kwa sababu ni biashara ya nini? Ya ukoo. Mimi nimeikataa hiyo biashara, nataka biashara nyingine by force, by power. Ni kweli ni biashara ya pesa, lakini mimi siitaki kivyangu vyangu. Hata kama wewe unaungana na mimi kukataa, sema nakataa kwa jina la Yesu. Kataa biashara ya ukoo, sema nakataa kwa jina la Yesu. Piga makofi ya kutosha kwa Bwana Yesu. Punga mkono wako namna hii kama unanielewa. Punga mkono wako namna hii, hapo tikisa mikono namna hiyo. Alafu simama kwenye kiti chako. Simama kwenye kiti chako.
Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani